Salama mtemi wa ardhi ya utemweni.
Idumu amani na upendo katika ardhi yetu hii ya Msisi wa Msisili. Wewe na urefu wako kama ngongoti unakuja kunambia huo utumbo? Toka zako. Shenzi mkubwa mbwa wewe. Haya, kwenda. Ha! Atuga ameingia katika ngome yangu ya utemi. Amenichokolea.
Atuga? Atuga mbona ni mizimu hapa kijijini kwetu?
Na ajiiti tu Atuga, bali anajiita malkia wa miungu ya Atuga.
Yule ametoroka akakamatwa kwenye mipaka ya mimi na Atuga.
Hauna kazi za kufanya? Hauna kazi za kufanya?
Mtemi wangu Msisi wa Msisili, miungu yetu bado haijajibu chochote.
Wanawake watembee wawili wawili, hata waendao kwenye kuni wanaume nao waende wawili.
Mimi naamini wewe una matatizo godogodo, na hasa huu upungufu wa kukosa nywele. Jua likikupiga ubongo wako unayayuka.
Mambo gani bwana wewe hayo?
Mimi napata shida, unakoloma tu hapa chini.
Kaa kimya wewe mjinga wewe. Unashindwa kuongea kweli wako hapa.
Atuga si mwanamke kama wanawake wengine.
We, Atuga ni hatari. Tena kifua chako hakijakoma kama maboga yaliyolowekwa wewe.
Mshauri toka. Siko sawa, toka, toka. Toka bwana. Ukijikuna wewe unatoa upele tu. Maskini.
Naomba uondoke. Sikutaki hapa nyumbani kwangu na usije ukarudia kukanyaga kwenye nyumba yangu.
Pumbavu.
Tumemkamata katika mipaka yetu sisi na Atuga.
Si wa kutwanga, si wa kulima, wala si wa kupika. Kijana.
Ndio mtemi.
Nasikia binti yangu unampenda sana wewe.
Hapa damu itamwagika.
Sitaki. Unanilazimisha?
Swala la mtemi kutolewa utemi haliwezekani.
Hakuwa mtemi sasa. Mimi ni mshauri wako. Sasa ukiyayuka ubongo, akili zinaweweseka. Ndio ulivyo wewe.
Mkuletele balaa iswe mkaiswe. Kukapelele kohe. Au kuibise kohe na mwana wane.
Huo ndio utabiri naotaka mimi. Yaani hiyo miungu sio sema miungu ya aina gani? Bubu.